Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine tukiwa na mayouth na vijana na mabarobaro walioko Kenya, Mombasa, Kisauni, Bakarani. Vijana hawa walillahi alhamdu ni vijana ambao kwamba wana hamu sana kujikimu kimaisha, na ni vijana ambao kwamba wako tayari wao kwenda mbio kwenye kutafuta za halali ili wapate cha halali kwenye maisha yao. Allah tabaraka wa taala kamtoa mama mmoja aliyoko Dubai, Mungu amjazi kila la kheri. Mama huyu aliweza kutuma shilingi 30,000. 30,000 hizi ni kwamba zitengezwe mkokoteni na nyinginezo wakabidhiwe vijana. Mkokoteni mnaouona hapo kambele yetu ni mkokoteni ambao kwamba umegharimu shilingi 15,000 mpaka hapo uliposimama. Pesa iliyobakia ni shilingi 15,000 ambapo kwamba nitamkabidhi kiongozi wa vijana hawa, na lengo na madhumuni ni wao waende sokoni na sokoni wanunue bidhaa na waweze kuuza mitaani. Baada ya hapa nitaweza kutoa pesa nilionayo kumkabidhi, kisha tumsikie atakayoyazungumza tuweze kufunga kikao chetu cha leo. Naam Sheikh, amana ndio hii hapa, na naomba kwanza hisabu isikiwe ni ngapi. Naam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hiyo 10. 1, 2, 3, 4, 5.
Mashallah, hiyo ni shilingi 15,000 kama anavyosema kiongozi wa vijana kama hawa. Sijui una lipi la kutuambia mawasemaji? Naam.
Langu mimi kubwa ni kutoa shukran kwa yote aliyetusaidia katika huu mradi. Alafu tunamshukuru sana Sheikh wetu Obo kwa kutusaidia katika mambo kama hayo, kwa sababu vijana tumetafuta sana kazi za kufanya. Sheikh Obo hivi ndio kajitolea kuja kutusaidia. Tusema sana shukran Ustadh Obo na yule aliyetusaidia katika mradi huu, na Mungu inshallah atawajaza. Amina.
Amin. Shukran sana. Shukran. Barakallahu fik. Ni kijana huyo, mmesikia mwenyewe kwenye kusema ya kwamba wataka kufanya mambo na mambo yako mingi kwenye akili yao, lakini ilikuwa hakuna mtu wa kuwashika mkono. Leo kupata mambo kama haya wanashukuru tena sana. Ubavuni mwangu hapa kuna mwingine naye, wacha tumsikie ana yapi ya kusema. Pale tafadhali.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli hal. Mimi kwa majina nafahamika kama Hussein Muhammad. Ni kijana miongoni mwa vijana wa Bakarani, Kisauni, Mombasa, Kenya. Twashukuru kwa mipangilio inavyoendelea ikiongozwa na Sheikh Obo. Ama kusema kweli vijana mtaani tuko wengi, tuko wengi vijana, na ari ya kufanya kazi tunayo, mipangilio tunao, ila kinachoturudisha nyuma ni uwezo. Uwezo hatuna, kwa sababu miradi tunayo mingi ambayo mengine iko yaendelea kwa baadhi ya vijana wenzetu na mengine twaiwaza kuifanya. Tuna mathalan mradi wa kufanya kuweka mashini ya car wash, kuosha magari. Tuna mathalan kufungua maduka ya samaki. Kuna kazi tuseme mathalan ya kufuga kuku wa grade hawa, lakini kinachoturudisha nyuma zaidi ni uwezo hatuna. Kwa hivyo yoyote yule muhisani ambaye Allah atampa moyo atakayeweza kutushika mkono vijana tuweze kuanzisha miradi ya kujiendeleza na kujikimu kimaisha sisi na familia zetu kama vijana, ili tusiweze kushawishika kuingia kwenye upande ambao kwamba sio wa sawa. Wallahi jaza yake itakuwa iko kwa Allah, na Allah ndiye anajua vile atakavyomlipa. Sisi hatutokuwa na cha ziada ila kumuombea tu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yangu ni hayo, shukran, jazakumullahu khair.
Amin. Afwan, barakallahu fik. Ni maneno ya kugusa nyoyo vijana kusema wako tayari kufanya kazi, na wanachokiogopea haswa ni kwamba wasije wakatoka kwenye dira na mwelekeo wa sawa wakaenda upande ambao kwamba si wa sawa. Ni kilio hichi vijana wamekitoa, ni kwamba wao wana mambo mengi wataka kufanyiwa, car wash, mambo ya samaki, mambo ya kuku, mambo ya juisi na fruti. Kila saa wataja, na wengine washaanza kina fruti na juisi, lakini hawana makula, hawana mahali ya kujihifadhi wao kuweza kufanya biashara kama hizo. Sitaki kusema mingi, wenyewe wamejieleza. Mama ulioleta kheri kama hii, nakwambia ya kwamba Allah kulipe kila la kheri. Na leo nawaambieni wazi ya kwamba saa zote akariri yeye kwenye kunikariria mimi, vipi tutafanya vijana hawa waweze kufaulu katika maisha yao. Mungu akulipe kila la kheri, na tufahamuni ya kwamba hawa wanaotoa ni wale ambao kwamba Allah tabaraka wa taala aliposema Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfikun. Si kwamba wao matajiri, lakini kwa kuwa wameongoka na ni waongofu kwa kupitia kitabu kitukufu cha Allah tabaraka wa taala, wakawa na imani ya kuamini ghaibu, wakawa na imani ya kuweza kusimamisha swala, wakawa na imani kwa kile walichoruzukiwa na Allah tabaraka wa taala na wao kukitoa. Ni ombi la vijana liwafikie nyinyi sote, sote tufikie ombi kama hili. Mwisho kabisa ni kwamba mamangu, Mungu akujaze kila la kheri, na namwomba Allah tabaraka wa taala akutengezee mambo yako, na namwomba Allah tabaraka wa taala akunyoshee mambo yako, na namwomba Allah tabaraka wa taala akufurahishe wewe na vizazi vyako, na namwomba Allah tabaraka wa taala mazito katika familia yako afanye mepesi, na namwomba Allah tabaraka wa taala adumishe amani na upendo na awape nguvu na fikira za kuzidi kufikiria mambo ya kheri. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.